Leo tumepata bahati ya kuja kutembelewa hapa HQ yetu sisi watu wa usafi takataka dampo wajomba watano Kigamboni. Leo tumepata ugeni wa kuja kutembelewa na mwandishi wa habari kutoka Haswa TV tunayemtambua hapa wilayani, ni mwandishi habari mkubwa kabisa. Leo amekuja kuwatembelea wajomba watano katika makao makuu yao hapa Kigamboni kwa ajili ya kufanya nao mahojiano kidogo ya nyundo ya Haswa ili kuweza kupata kutambua habari moja mbili kupitia wajomba watano. Kujitambulisha hapo awali, wajomba watano, mimi nayezungumza hapa ni Shah Athumani Kidamiharo. Ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha wajomba watano. Ngoja nipande kwenye karandinga lao ili waweze kutuambia namna moja ama nyingine. Yeah. Wajomba watano, habari zenu?
Nzuri.
Naomba tushushe kidogo maski zenu ili tuweze kufanya mahojiano hapa. Wajomba watano. Sijui labda tuanze kwa utambulisho wenu mmoja mmoja. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdu Amrani, ni katibu wa kikundi hiki cha Takataka Dampo ama tunajiita wajomba watano.
Asante. Na ndugu yangu hapa unaitwa nani?
Naitwa Juma Ali Mwalimu, ni mjumbe wa kikundi cha Takataka Dampo.
Asante. Na hapa kaka?
Mimi naitwa Omari Ali Makungu Faki. Kwenye kikundi mimi ni mjumbe, lakini kwa jina la mitaani wananitambua kwa jina la Banza.
Asante. Na hapa kaka?
Bwana asante. Mimi naitwa Zuberi Shabani, ni mhasibu ama mweka hazina wa Takataka Dampo aka wajomba watano. Karibu sana.
Haya, asante. Ndugu mwandishi wa habari, kama ulivyoweza kusikia, tumefanya utambulisho huo kupitia wajomba watano, na hapa ngoja tujaribu kutafuta ajenda gani ili tuweze kuzungumza ili ziweze jamii kutambua shughuli wanazozifanya wajomba watano. Kama nilivyotangulia kusema, kwa majina naitwa Shah Athumani Kidamiharo, hapa nikiwa na mjumbe Omari Banza. Mgeuka kidogo uje kukaa hapa, usiipe mgongo kamera ili tuweze kuendelea na kipindi chetu. Bwana Omari Banza, shughuli gani rasmi hasa ambazo mnashughulika nazo nyinyi wajomba watano?
Shughuli rasmi tunazoshughulika nazo sisi ni watu wa kufanya usafi majumbani, maofisini na maeneo mengine kama ya fukwe kwa sasa, lakini tunaanza na majumbani peke yake kwa sababu hizo oda nyingine za maofisini bado hatujaweza kuzipata na za baharini, ufukweni hatujaweza kuzipata. Kwa hiyo kwa sasa tumejikita zaidi na zile za majumbani.
Asante sana. Kupitia hili nimeweza kutambua ni biashara ambayo inafanywa na nyinyi kupitia mahusiano yenu na watu wa majumbani. Mwasibu, naomba nisogee ni kidogo nikuulize kwenye taratibu zenu hizi, mna taratibu za fedha. Katika hii utaratibu wa fedha bei zenu zikoje labda katika mlolongo huo wa biashara yenu?
Bwana asante. Bei zetu ni nafuu sana, yani nikiwa na maana ni rafiki kwa wateja wetu. Wateja wetu ni wale watu wa kaya au jamii. Bei zetu ni nafuu kabisa. Ukiangalia au kama kwa kuorozesha, kiroba kidogo ni shilingi 1000, kile kiroba kidogo cha kilo 25 shilingi 1000. Kikiwa kikubwa nikiwa na maana ya kilo 50 na kuendelea itakuwa ni shilingi 1500. Kama zitakuwa nyingi zaidi, basi kati ya sisi na mwenye taka basi tunazungumza, amini tunaweza tukatumia lugha ya maelewano.
Asante. Kama tulivyoweza kumsikia mhasibu wetu anavyozungumza. Ndugu mjumbe Bwana Majogoo, pia na wewe umejitambulisha hapa, sijui na wewe unasemaje, kuna changamoto za namna gani mnakutana nazo kwenye kazi yenu pindi mnapokuwa huko na ratiba zenu za kazi zikoje?
Ratiba zetu za kazi ni kwa mwezi tunapita kila baada ya siku 5, kwa maana kwamba tarehe 5, 10, 15, 20, 25 na 30 kwa maeneo mawili tofauti.
Kama yapi?
Kama Kigamboni tunapita tarehe 10, 10, tarehe 10, 20 na 30, hiyo ni Kigamboni. Kwa mjini tunapita tarehe 5, 15 na 25.
Sawa. Kuna changamoto nyingi ambazo zipo mtaani, lakini nafikiri katibu wa kikundi anaweza akaorodhesha. Sasa nimsogelee katibu ili aweze kuzungumza kwa kina. Katibu, naomba Ueleze mengi unayoweza kuyatambua. Wewe si ya kukuuliza, wewe ya kueleza mengi unayoyatambua. Naomba nikupe mic kwa ajili ya kueleza yale mengi unayoyatambua au unayotaka kuwatambulisha wananchi wetu. Karibu.
Okay. Kama nilivyotangulia kujitambulisha kabla, mimi naitwa Abdu Amrani, ni miongoni mwa wanakikundi wa Takataka Dampo ama Wajomba Watano, ambao sisi kwa ujumla tunatoa huduma za usafi majumbani, maeneo maalumu, lakini pia tunakuja na taratibu za kufanya shughuli za kulinda mazingira kwa ujumla. Sisi tunatoa huduma zetu kulingana na ratiba ambayo imetangulia kutolewa kabla na ndugu zangu wengine, na kwa upande wetu sisi tumeona changamoto ya taka majumbani ni changamoto kubwa. Hii tunaangalia taka zote, taka ngumu na zile taka laini ambazo haziozi, kama ambavyo kwa ujumla imetafsiriwa na sheria na maandiko mbalimbali ya kwamba halmashauri nyingi ama manispaa nyingi duniani kwa asilimia kubwa wanakabiliwa na changamoto ya taka za majumbani, ambapo takwimu zinaonesha 100% ya taka zinazozalishwa ni 40% tu ya taka zile ndizo hupelekwa mahali sahihi kwa ajili ya kuzuiwa, lakini 40% zinazobaki ya taka hizi ni aidha hazitritiwi kabisa ama zinapatiwa huduma katika namna ambayo sio sahihi, kwa maana zinapelekwa maeneo sio sahihi au zinateketezwa katika namna ambayo sio sahihi, zinaathiri jamii. Sisi kama vijana tumeona kuna namna ya kufanya kitu katika hili swala, tumelichukulia kama fursa, lakini pia tumelichukulia katika namna ya kuondoa tatizo. Tunashukuru kwa kulingana na mwamko ambao tumeupata na ni jambo la kufurahisha, lakini bado tuna nia njema ya kufanya vitu vingi zaidi vya maana. Timu yangu inatoa tafsiri mzima, kama unaona tumejipanga, tumeiva namna hiyo, tuko full gwanda, tuko na energy ya kutosha na vyuma vyetu kama hivi. Hii ni moja tu, tuko na chuma kama tatu huko ndani na zote zipo kwa shughuli hizi katika siku na tarehe zilizopangiliwa. Sisi tunakufikia mtaani kwako, tunafanya huduma iliyoboa, iliyobomba kabisa, iliyopoa na ya viwango vyake. Labda kama kuna swali jingine mheshimiwa.
Asante, tumepata maelezo ya kina kutoka kwa katibu wa kikundi Bwana Amrani, na labda tuweze kutambua kwenye kazi zozote kunakuwa na changamoto. Changamoto gani labda mnakutana nazo mtaani na vipi mnaweza kuzikabili ili kuhakikisha kazi yenu mnakwenda na kufanikiwa?
Naam, kwanza nianze kwa kuisifu serikali ya Mafia. Wamejitahidi sana kuwapa watu ile hamasa kuhusu usafi. Maeneo mengi ambayo tumepita tangu tunaanza, tunaona watu tayari wanaelewa kwamba kuna swala la kuweka taka mahali sahihi. Tumeona utaratibu wa mtu kuwa na kakiroba kake cha taka ni kitu ambacho tumekizoea na kila sehemu tunapoenda tunakutana na hii. Labda kitu ambacho watu walikuwa wanakosa mwanzo ni kutoa tu pale na kupeleka sehemu sahihi. Lakini serikali pia wamejipanga, wameweka sehemu maalum ambayo ni dump site kwa ajili ya hizi taka. Kwa hiyo serikali wamepambana sana, lakini kwa upande wetu kama kikundi, serikali pia ni watu ambao wanatusapoti kwa karibu zaidi. Lakini sisi kwa jamii changamoto ni zipo kadhaa. Mojawapo ya changamoto tunaona ni namna ya kutenganisha taka imekuwa changamoto kwa wateja wetu, kwa maana tunaona kwa kiasi kikubwa takataka ngumu, laini, zile takataka za maji, takataka zile ambazo sio za maji, utaratibu wa kutenganisha kidogo haujawa mzuri sana. Hapo tunaona kuna namna kidogo kunahitajika huduma, nasi kama watu wa huduma tumeliona hii na tunajitahidi kutoa huduma, kutoa elimu jinsi ya kufanya hivi, lakini pia kadri siku zinavyoenda tunategemea kuandaa matukio ya utoaji elimu kwa watu, tuwajulishe namna bora ya kufanya hizi swala. Lakini kwa ujumla tunashukuru, hamna changamoto kubwa, kazi inaenda vizuri na kila kitu, ushirikiano ni wa kutosha.
Asante wajumbe wazima wa mazungumzo yetu haya yakisimamiwa na katibu, ametoa maelezo mazuri sana, na kwa kujazia, sisi wajomba watano tupo na utayari wa kufanya kazi mahala popote hapa Mafia. Tuseme kwamba tupo katika hatua za mwanzo, lakini tuna malengo makubwa na makusudio. Pointi alizomalizia mwisho kuhusiana na utenganifu wa taka ndiyo pointi ambayo tunataka tukasimame nayo. Tuhakikishe tunapata mbolea kupitia takataka, tuhakikishe tunapata maendeleo mengine kupitia takataka. Hasa upande wa chupa, sasa tunaazimia kutaka kwenda kupata kiwanda kidogo ambacho kitakuwa kinachakata zile chupa ili tuweze, chupa za plastiki, ili tuweze kupata hata matofali ya plastiki. Kwa hiyo tupo kwenye mipango hiyo na tunaelekea muda si mrefu tutakuwa tunaenda kuanza na tutakuita tena mwandishi ili uweze kuja kuona hayo matukio yetu kwa vitendo. Lakini nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuwa na utaratibu wa kutunza takataka zao katika viroba kama walivyokuwa wanafanya, basi waendelee na hilo ili kuhakikisha jambo letu linakwenda vizuri katika mafanikio ya kuweka safi mazingira ya mji wetu wa Kilindoni kwa ujumla. Inawezekana Mafia ama Kilindoni kuwa safi. Baada ya hayo, naomba kusema asante sana. Ni mimi Shah Kumarsan.